Jungu la muziki wa Kiafrika.
Haya ni dakika 23 msikilizaji, baada ya saa 5 saa za Afrika ya Mashariki, ndani ya Kazi Burudani katika KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mimi hapa ni Cynthia Anyango, na msikilizaji ni kwamba unaweza kuendelea kushiriki katika shindano letu, uone kama utapata kakitu kupitia M-Pesa yako. Unaweza ukajipatia 3,000, 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 80,000, 100,000, 150,000, 200,000, 250,000 ama grand prize ya 300,000 Kenya shillings. Tumesema kwamba lazima uwe na umri wa miaka 18, yani mtu mzima ambaye unaweza kujishauri na pia mtu mzima ambaye unajua zuri na baya, sawa sawa. Na pia vile vile nimekuambia kwamba si shindano la bure, unatozwa shilingi 50 katika kila ujumbe ambao unatuma, na zaidi ya hapo maboksi ni 6. Chagua lucky box kuanzia namba 1 mpaka namba 6, usiende beyond namba 6. Bonyeza star 448 hash, bonyeza star 448 hash, endelea kushiriki, alafu sasa utaona kama utajishindia kakitu kabla ya mwendo wa saa 8. Karibu sana Duncan, hii barabara si yako.
Asante Cynthia. Barabara si yangu.
Barabara si yako kabisa my brother. Mimi unaona naanza kazi saa 4.
Barabara si yangu.
Lakini mimi saa 2 nimefika hapa.
Barabara si yangu.
Kwa sababu najua nikitoka kitu saa 2 naweza kukwama ni itane. Karibu tena.
Nimekubali barabara si yangu.
Umekubali eh?
Nimekubali.
Nimefurahi kukuona.
Asante damu.
Kabla hujakuja nilikuwa nimemuuliza msikilizaji. Nikamwambia kwamba kuna mambo mengi sana kijana anaweza kufanya kama vile kilimo, lakini wengi ni kama ambayo wanaogopa kuwa na blisters kulima.
Ndivyo?
Vile vile branding na PR industry, kuna investing in government bonds, kuna kuanzisha kampuni. Nikasema kwamba Duncan, si lazima eti kwamba umeenda umepata ile tenda ndio uanze kampuni. Kampuni unaweza kuwa nayo ukingoja hiyo tenda, sio?
Ukweli.
Sasa ndio nikawa nauliza wasikilizaji maoni mengine ni gani mtu anaweza kufanya pia labda kumshauri vijana, na ndio maana ukatupata katika hiyo topic.
Asante.
Karibu, labda unaweza kuchangia pia kabla tujaenda kwa mambo mengine.
Ya kwamba uchumi wa sasa hivi lazima tujitume.
Yes. Lazima kivyo vyote.
Kama ni kijana karne ya 21, kama huna bidii itabidi basi uondoke.
Yes. Aondoke aende wapi? Kwa baba.
Itabidi uondoke.
Aende kwa baba mapema.
Ikiwa ungezungumza kuhusu kuwa tajiri, kuwa na mali, na kama huna bidii, ondokea maswali ya kuwa tajiri.
Yes. Maanake hiyo itakuwa ni story za jaba.
Sio za jaba hizo.
Na pia vile vile vijana wengi wameambiwa kwamba labda kama hata serikali ime-encourage kama hakuna kazi hapa nchini wanaweza kwenda labda nje.
Kazi majuu. Inaitwa kazi majuu.
Kazi majuu, hiyo unaonaje kusema ule kweli? Maanake mimi Duncan kidogo huwa niko na maoni tofauti kuhusu hiyo. Si ndio, si kwamba nakataa wenzangu waende kule. Lakini sasa utaenda kule mpaka lini? Ni wewe uende, kizazi chako kiende, wengine waende, ama ni vipi?
Kumekuwepo na dhana tofauti kuhusiana na swala hili la kazi majuu.
Kazi majuu
Mara mingi imekuwa ni kazi za uyaya, ushamba boy, udereva katika nchi pia za Uarabuni zaidi.
Kabisa. Udreva. Warabuni. Kweli.
Bora kwamba pamekuwa na dhuluma tofauti katika kazi hizi.
Mpaka kisa cha juzi umekisikia?
Ya juzi pia kidogo kibaya zaidi, malipo yameanza kuwa duni.
Yes.
Unapata kama mtu anafanya kazi ya uyaya akalipa 30,000 katika nchi za Uarabu,
Ambapo hapo pia hapa Kenya naweza zipata, sio?
anazipata. Pata kwamba zile kazi mara mingi zimekuwa na sifa mbaya, watu kuuliwa, watu kunyanyaswa, watu kupigwa.
Ya kweli kweli, mara watu wanauliwa. Mateso, true. Yes.
Mara mingi unafika kule hauna kandarasi, viti vyako umenyang'anywa.
Jamani, vyeti umenyang'anywa.
Na unapata kwamba kwa mara mingi watu walikuwa wanapitia maajenti bila serikali kuweza kufahamu, bila wizara za nchi za kigeni hatujui uko wapi.
Yes. Yes, my
Lakini wewe unasema mimi niko wapi? Niko majuu.
Na serikali haijui.
Serikali haijui. Ubalozi katika nchi ile, ule ubalozi pia haujui ya kwamba uko katika nchi yao.
Yes. Haujui, Ambapo sasa kupatikana mateso hakuna mtu akusaidia.
Unapo magumu kabisa.
Yes.
Umesikia hivyo juzi kwamba kumekuwa na vita kule Lebanon.
Yes. Kweli.
Ikabidi serikali ianze kuingilia kati kusema kwamba lazima watu warudi nyumbani. Mara ngapi pia ni vigumu sana kujua huyu mtu yuko wapi.
Warudi nyumbani. Wapi ndio hapo sasa?
Lakini unapo katika nchi zile unajua kwamba umejisajili katika nchi fulani na ubalozi wako, ni rahisi kufahamiana.
Naam. Wanakutrace right.
Wanakutrace rahisi. Hata umeona hivi majuzi mchezaji wetu wa Gor Mahia ilibidi arudi kwanza.
Naam.
Kwa maana alikuwa ameenda kule Lebanon ametulia, amepata klabu, akamwambia rudi, maana vita viko kule lote.
Yes. Rudi. Unaweza kupatikana na lolote.
Lakini leo unazungumza kuhusu ule kazi majuu ama mpango majuu ambao serikali yenyewe imeweza kuangalia zile nafasi za kazi kule majuu, na pia imekuwa ni ushirikiano kati ya serikali kwa serikali nyingineo ama nchi kwa nchi nyingineo, ambapo ile wizara maalum ya nchi za kigeni inaratibu mpango huu.
Yeah. Majuu. Yes. Kule majuu. Nyingine yo. Yes. Oh,
Sasa hivyo kuangalia kwamba kwa nini tuzungumze kuhusu kazi majuu. La kwanza, kama kijana fojua kwamba ulimwengu siku hizi tumesema is a global world.
Yes. Well, true.
Yaani leo hii ukitaka kuzungumza mtu Marekani, uje na WhatsApp unapiga simu Marekani mnazungumza.
Vizuri, si kama kitambo bwana.
Si kama kitambo.
Kabisa.
Leo hii kama ungetaka kutuma barua majuu, kuna barua pepe, emails, unatuma sekunde 5 ameipata.
Mara hiyo hiyo. Imefika.
Lazima tuanze kuwa na mawazo zaidi ya mipaka ya kijiji chetu, mipaka ya kaunti yetu, mipaka ya nchi yetu, ili ya kwamba tukaweze kuangazia kwamba ulimwengu pia naweza toshea, ya kwamba zile nafasi za kikazi za kiuchumi ambazo ziko katika nchi nje ya nchi ya Kenya, mimi kama kijana nawezaje kufanya ama nawezaje kuzipata?
True. Yetu. Uchumi, yes. Naam. Kuzipata. Kweli kabisa. Na kusema labda kabla nikukatize kidogo Duncan.
Hamna shida.
Ukisema majuu tunasema ni wapi? Ni kule Uarabuni ama pia labda kule ng'ambo?
Kote kote, nchi za magharibi, Marekani, Uingereza, Uarabuni, hata Uganda pia kama ipo tunaenda.
Kote kote. Yes. Yes.
Kwani kwa nini?
Uganda pia ni majuu.
Mayolo.
Usinichekeshe.
Kwani iko nini?
Bora pesa iko.
Pesa ipo.
Kabisa.
Kuna Wakenya wengi ambao wako South Sudan kwa miaka mingi, walipe dollars.
True. Na wanalipwa in dollars.
Kuna walimu wengi walienda nchi ya Rwanda, wengine wanafunza Burundi, wanafanya vizuri.
True. Wanafanya vizuri sana.
Sasa hivi kule Uganda kuna walimu ambao wanafunza Kiswahili. Kazi majuu, kazi mayolo.
True. Kaka Mayolo. Anaitwa Duncan, usinichekeshe.
Sasa kitu cha muhimu ni kwamba tuelimishane ni nini ambacho tunapaswa kufanya ili kwamba wakati nafasi zinakuja kama hizi usibaki nyuma.
Kwamba yes. Yeah. Kama hizi. Niliona Mheshimiwa Musalia Mudavadi akisema nafasi ni nyingi sana.
Nafasi ziko mingi sana. Tunapozungumza leo hii,
Yes.
Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako pale Vihiga, anazindua rasmi mpango wa siku 5.
Yeah. Mudavadi, yes. Yeah. Ah.
Kuna makampuni tofauti, majiji tofauti, wako pale Vihiga County katika shule ya upili ya Mbale High School.
Yes. Vihiga, Yes, leo ama jana.
Ilianza jana, amefungua rasmi leo hii kwa siku 5.
Aha. Waona kwa siku 5, yes.
Vijana ambao sehemu za magharibi, sehemu za Nyanza, Rift Valley, kote kote, ikiwa unaweza fika Mbale High School, uende ujisikizie, uende ujiulizie.
Yes. Yes, yes. Kule Kabisa kabisa. Wanasema seeing is believing.
Seeing is believing.
Na mheshimiwa yuko pale kwa unaona sasa.
Yuko pale mwenyewe na anawakilisha serikali kirasmi, na yeye akiwa ndio waziri wa mambo ya kigeni, ana yale maelezo ambayo tunahitaji ili mtu akaweze kuhitimia na kufuzu katika nafasi ambazo kule nje.
Naam, naam. Naam. Kabisa.
Hivi majuzi kwa mara mbili nimemwona Prime Cabinet Secretary Bwana Musalia Mudavadi
Naam. Mudavadi, yes.
aliweza kuwapongeza walimu ambao walikuwa na Marekani, about 400 teachers wameenda Marekani kufundisha kule Marekani.
Teacher, yes. Marekani.
Hizi nafasi zipo. Ikiwa basi yeye ndio katika mstari wa mbele, kisha kwamba nafasi zinachukuliwa vizuri, imaanisha kwamba hizi ni vitu vya kweli.
Naam. Kwa kweli, maana sasa unajua kama serikali inajitolea, basi jua kwamba ni cha ukweli kabisa.
Ndivyo. Yaani tupeleke mafikira zetu nje ya nchi hii.
Yeah, true.
Enda kule nje kupitia serikali ama kupitia taasisi zote, unaweza pata kibarua kimaisha.
Nje, Naam. Kibarua pale ukajikimu kimaisha.
La pili, nimeona hivi majuzi wakipeleka wakulima nchi ya Uingereza, wakulima pia,
Yeah. Wakulima pia. Wakulima pia. Ile watu walikuwa wanasema eti ni kazi duni.
kazi duni. Vijana wameenda kule Uingereza hivi majuzi kufanya katika mashamba, ikiwa ni ukulima, ikiwa ni kuchunga ng'ombe, yani vitu vya kisayansi sayansi.
Unaona? Lima, Na unajua Duncan, kusema ule ukweli kule ukishafika bwana. Bwana, hata waziri wa hii Kenya atakufika kweli?
Hamna. Nakwambia maisha ni mema.
Wale watu wanafanya kwa ofisi watakufika kweli?
Hawezi.
Hawezi kabisa bwana.
So tunaambia vijana kwamba hizi nafasi zimeanza kuja, na usingoje nafasi kwa mlango kwenyu.
Ya, zimekuja. Jamani,
Nafasi haitakuja mlangoni, itafuta.
ni wewe uitafute uisake.
Ushasikia kwamba kuna mwanya umetangazwa ama kuna warsha maalum ya watu kwenda kujisajili ama kwenda kufuatilia, fika pale pale. Kama leo hii tunasema pale Mbale kuanzia jana, Vijana wamefurika.
Kweli. Wamefurika kwa wingi, eh?
Vijana wamefurika kule Mbale.
Sasa niambie wewe Duncan, kwa muda wa siku 5 alafu usiende pale utalaumu nani?
Tulaumu nani?
Utalaumu nani?
So kwa hivyo serikali katika mpango wa kuokoa vijana wa nchi hii, kazi imeanza.
Yes. Ehe. Kabisa, manake hatutaki kuona vijana wanateseka jamani.
Kuteseka na kupiga nduru kwa mtandao. So tuchukue nafasi kama ile, twende pale, enda pale ulize.
Ehe. Yes. Uliza.
Tafadhali usije ukatafuta kazi na una passport.
Ehe. Ndio hapo sasa.
Fika pale uambiwe kwamba unahitaji passport. Ukishakuwa na passport ndio unatafuta visa.
Hii visa. Ehe.
Usije kutafuta passport na visa the same same time. Mara mingi watu wakuchukulia maanisha.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mtu anakuambia kwamba je, uko na passport? First requirement wa passport.
Uko nayo?
Hauwezi piga interview next kama una passport.
Alafu sasa ndio hivyo, kuna wale ambao Duncan watasema kwamba hasa passport ya nini na sipangi mipangilio yote ya kusafiri. Sasa yani hiyo ni reasoning ya aina gani?
Reason ya aina gani hiyo? Tafuta passport.
Passport, kaa nayo yeke pale.
Kaa nayo pale kwa mego. But passport ni kama ID.
Yes.
Mtu asije kasahau. Kuwa na passport si hasara.
Unaona? Sasa kama ni ya miaka 10 wewe niambie, eh?
Iko sawa, siku moja itafunguka.
Ina hasara gani?
Siku moja itafunguka.
Ndio, siku moja itafunguka, unaona?
Itafunguka siku moja. La pili, katika hizi mipango za kazi majumba mara mingi huwaga wanauliza kama unaweza endesha gari.
Yes. Wewe unaweza kuendesha gari.
Unaendesha gari?
Na ndio maana siku hizi kila mtu utamwona ameenda driving school, kila mtu anajikakamua.
Akamua kidogo.
Hata kama hana gari Duncan, lakini ataenda pale driving school, angalia angalau awe na zile basics, sio?
Kweli, kwa maana kule majuu mara mingi matatu hazipo.
Hazipo, ehe. Kwa hivyo naam.
Ni train sana sana, ni train, alafu zile metropolitan buses.
Yes.
So unapata kwamba kwa mara mingi ikiwa unafanya kazi mbalimbali, huwa wanataka kujua kwamba je, unaweza endesha gari?
Naam. Unaweza fika pale upatiwe gari na kampuni, utaiangalia ndugu yangu.
Na kampuni utaiangalia.
Watu wawe serious bwana.
Watu lazima tukue serious.
Kabisa.
So inamaanisha kwamba katika karne 21 mwaka 2024 kuna vitu viwili vinajitokeza waziwazi kama kijana lazima ukuwe nayo.
Naam. Kabisa.
Ya kwanza, passport.
Passport,
Ya pili, lazima ujue kuendesha gari. Na si kuendesha tu, uwe na cheti cha kuthibitisha ya kwamba wewe ni dereva.
Gari. Wewe dereva. Sio eti kwamba najua.
Ah, najua.
Naona DL.
Nipe uone.
Nipe uone.
Nitatoa parking uone.
Ndio aende akagongeshe gari kwa ukuta.
Jambo lingine, jambo ambalo ni muhimu zaidi, atayarisha makaratasi yako yawe tayari.
Alime gari. Yes. Kweli yawe ready. Kweli.
Kama uko na vyeti viandae.
Yes.
Kama cheti kilibaki shuleni kiendee.
Unajua Duncan, unaongea mambo muhimu sana. Kuna wale wamemaliza miaka 10 na bado hawajapata.
Ukweli. Anasema hata nikichukua certificate hakuna kazi.
Eti itanisaidia na nini?
Sasa ya nini?
Yaani hii notion ni mbaya sana.
Mwanzo ni mbaya. Kwa maana kuna nafasi ziko kidogo na tuko wengi.
Naam. Yes, na tuko wengi, true.
Tukiitwa mahali sema kwamba hauna hii. Umetoka.
Umetoka?
Nafasi kungoji.
Ikungoje vipi na kuna mamilioni wanangoja?
Wanaoja nafasi zile.
Yes.
So andaa makaratasi yako.
Yako. Kwa hivyo yani wasema kwamba yawe tu ready pale.
Yawe tayari.
Yani king'ora kikipulizwa tu hivi uko sawa.
Uko pale.
Sio eti ndio unaanza kwenda kwenye mivunguni uanza kuangalia, eh?
Hapana.
Kuchokora chakora, eh?
Hauwezi chakara hivyo. Lingine ni kwamba angalia katika mitandao. Hizi agencies wako na website zao.
Yes. Sawa,
Hakikisha kama ile ujumbe ni wa kweli.
Na maanake kuna agency sana sana.
Scams ni mingi. Scams ni mingi.
Ambao watu wengi wamedhulumiwa na kulaghaiwa, yes.
Dhulumiwa. Angalia kama imekuwa registered.
Registered. True.
Na kwamba unapopata nafasi hii usije ukalipa pesa za kupotea.
Yeah, Mtaambiwa lete shilingi 50,000 kumbe zinaingia chini ya maji.
200,000, 1,000 ngapi zinapotea.
Unaona? Wow.
Kwa hivyo kwanza bainisha kwamba ile agency ama ile kampuni ambayo unataka ikaweze kukupeleka majuu, je, iko sahihi?
Iko sahihi.
Je, ujumbe wako katika mtandao unapatikana?
Niliona nyingine hivi majuzi majuzi pia, sijakaa miezi miwili mitatu imepita, sijui unajua tuwezi itaja.
Hatuwezi taja hewani.
Lakini lilaghai wa Kenya pesa nyingi sana.
Ila pesa mingi sana. So kwa hivyo kabla ukaweze kujitosa zaidi, hakikisha umeelewa cha kufanya.
Yeah. Zaidi, Cha kufanya.
Na tunasema kwamba katika mtandao, katika website ya Foreign Affairs unaweza pata ujumbe mwingi sana kuhusu hizi kampuni.
Kwa hivyo Mkenya tu anafaa aende katika ile website ya Foreign Affairs, Kabisa.
Website tu pale ulizia kabisa kwamba nafanya nini.
Nini, Yes.
Na kwa mara mingi ujumbe kama wa scamming usikuogopeshe ukose kujaribu.
Jaribu zaidi.
Yes.
Weka makaratasi yako, tenga wakati wako, tembelea mitandao, hakikisha kwamba yale ambayo yanazidi kuendelea yafanye.
Wako pale. Yeah. Yes. Wafanye. Yaani kuwa na ile time, si ndio?
Kuwa na wakati.
Tulikuwa juzi wewe ulikuja ukasema kwamba Duncan kwamba vijana wengi yani hawana ile time yani.
Hatuna time.
Concentration pia haiko pale.
Yaani tuna haraka mingi.
Anataka atume Duncan, nenda wewe kwa niangalie.
Papa, twende.
Nenda, hapana.
Niangalilie. Hapana, hatuwezi fanya kazi.
Wewe mwenyewe kabisa.
Wewe mwenyewe jitahidi, fuatilia ujumbe, itakuwa ni vizuri.
Naam. Yes. Ni vizuri kabisa.
Na kwa mara mingi kile ambacho serikali inajihusisha ndani si cha kweli, si gushi
Ni kitu cha kweli. Rais William Ruto amezungumza sana.
kuzuia kazi hizi.
Kabisa kuhusu hizi kazi kule Ujerumani.
Ujerumani, nchi za Uingereza, Marekani, Canada.
Yes, Canada sijui, unaona?
Alafu lingine ambalo ni muhimu zaidi,
Zaidi, yes.
kama wewe ni kijana, lazima uwe na malengo. Kwa nini unaenda majuu?
Kweli. Majuu, sio kwenda majuu tu ndio ufinishe.
Kupiga picha.
Na kutuwekea Facebook.
Kuweka Facebook hapa.
Na jirani aone ulienda majuu.
Unaenda majuu. Unapopanga kwenda kule, jiwekee malengo kwa muda huu hadi muda huu, muda huu hadi muda huu, nataka kufanya nini majuu?
Majuu, yes. Malengo yako true. Very true. Hadi muda huu. Sio kwamba Duncan umeenda majuu miaka 10 lakini warudi Kenya hauna chochote.
Hauna tofauti ya kwenda na kurudi.
Jamani, jamani,
Watu wajipange vizuri.
Pange vizuri,
Ya kwamba juu ya kwamba napoenda pale majuu, ni nafasi nimepatiwa ya kuwakilisha nchi ya Kenya.
True.
Go and be patriotic.
Kenya, Yes.
Kwa Mkenya, kwa mzalendo.
Usiharibu jina la Kenya pia.
Usiharibu jina la Kenya.
Kweli kabisa. Nimependa sana hiyo malengo ya kwamba mimi Cynthia natoka Kenya huu mwaka wa 2024 kama uko karibu kuisha. Lakini wacha nijiwekee target by 2027 basi, Nikirudi hata sina haja labda ya kwenda kule, itakuwa nimerudi na pesa ni invest pia huku.
Target. Nikirudi hivi. Asante. Ni invest pia nyumbani.
Unaona,
Ya kwamba tunapoenda kule tunawakilisha nchi nzima.
Yes.
Ya kwamba tunapata kipato, turudi nyumbani, tuboreshe nyumbani.
Pato, yeah. Nyumbani,
Ya kwamba yale ambayo tunakusudia kuweza kuyalenga kiuchumi na kuboresha maisha yetu tuweze kuyafanya.
Chumi, Siwezi kuyafanya kabisa.
Lingine
Naam.
ambalo ningependa pia tuweze, kuna jamii moja Kenya hapa inaitwa Abagusi.
Abakuse, wako na nanio yao kule.
Kule wako na nchi yao ndogo kule.
Yao wako kule. Minnesota.
Minnesota.
Abagusi huko ukisema Minnesota tu atakwambia, kwani wewe ni Abagusi?
Abagusi. Yaani Minnesota wanajulikana kwamba wamevutana wenyewe kwa wenyewe, wamepelekana wenyewe kwa wenyewe kule, ya kwamba wameshikana mikono.
Yes. Na wamepelekana kule. Unaona?
Unapoongelea maisha yao hapa nchi ya Kenya yameboreka vizuri zaidi, wameinuana, wamejengana, ya kwamba kufika kule wanafanya kazi, wanawekeza nyumbani.
Yes. Vizuri zaidi. Yaani wameinuana. Ndio hapo, Kazi, Wanawekeza nyumbani,
Lengo ni kwamba mimi nimeenda mwaka huu, nipe miaka miwili, lete mwingine mmoja.
Moja, unaona?
Alafu pia pale miaka miwili, lete mwingine mmoja.
Lete mwingine, unaona, Yaani tell a friend to tell a friend who knows a friend, Alafu kule Australia kwa wakale ndugu zetu wakale, Kule Australia kama
Tusaidiane. Who knows a friend? Ndugu zetu wameingia kule. In fact nimeanza kuogopa Australia ni kama athletics kama wanatulemea.
Yes. Maanake wote wameenda kule, ndio hapo sasa,
Watu wameenda kule. Yaani nafasi ikipatikana tuitumie vizuri.
Nikana itumie vizuri kabisa.
Na ningependa kupongeza wale wa Kenya ambao wako majuu, wako Mayolo.
Yes. Wako, Naam.
Watu wakifika Mayolo hakunango kabila.
Mayolo,
Au ni wa Kenya.
Hakuna ukabila kama huo hapa sasa, Eti
Kabila inaishanga JKIA.
Kule unaenda kufanyia nani ukabila wako?
Na kabila.
Nani?
Fika kule hauwezi jua, unaambiwa kwamba huwezi jua Mjaluo na Mkikuyu.
Jaluo, na nani?
Hao ni wa Kenya.
Wote, yes.
Wakutana, hao ni wa Kenya.
Nice, Hao ni wa Kenya, Unaona?
Mbona nasema kwamba unapofika kule picha ya Kenya, picha halisi ya nyumbani ikaweze kuonekana.
Ya Kenya, Wow,
Kwa maana kule ugaibuni, kule magharibi, katika bara Afrika, Kenya yaheshimika, tambulika zaidi.
Naam. Kenya inatambulika sana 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 kweli.
So tunapokusudia kwenda majuu, tunapokusudia kufuatilia hizi miradi serikali imeweza kutenga nchi hii ya kupeleka vijana katika sehemu za magharibi, tuzitumie vizuri, tuende kule, tuwakilishe Kenya, tuache picha mzuri na tukumbuke nyumbani.
Kupangia. Yeah. Yes. Yeah. Kenya, Naam. Tukumbuke nyumbani. So unaenda kule alafu unajisahau.
Miaka 3 umenunua la Lamborghini.
Umeenda Lamborghini kule unatuonyesha picha tu kwa Facebook. Pole pole tu mdogo.
Na mamako mzazi hata nyumba hajabadilisha. Wewe unaonyesha Lamborghini.
Na hata wewe ni mtu mkubwa, hata ile Simba hakuna.
Hauna Simba nyumbani.
Simba nyumbani, itakuwa vipi?
Tupiga Lamborghini.
Lamborghini, Na kutupatia pressure tu Facebook.
Acha mambo yako wewe. Utupatia pressure bure hapa.
Kwa hivyo Duncan, kuna mtu pia anaweza kuuliza, labda mtu amefikisha miaka 40 vipi? Ni vijana peke yake ama hata huyo wa miaka 40 pia labda ana nafasi, ama saizi concentration ni ya vijana peke yake?
Nafasi zipo kwa kila mmoja.
Moja,
Lakini kuna kazi ambayo mara mingi zinahitaji ile nguvu kidogo, umeelewa? Nguvu kidogo.
Miaka 40 nguvu imeisha kidogo.
Miaka 40 kidogo imeisha. Lakini ikiwa tunaona kwamba kuna nafasi ambayo mimi naweza fanya, mulika.
Nenda.
Sasa hivi nurses wengi wa Kenya wapo
Yes. Sana. Ndugu yangu wameenda UK kama wote.
wote.
Siku hizi mpaka kila mtu anataka kwenda kufanya nursing.
Nursing imekuwa kama a basic requirement.
Na unajua yani na unajua venye kitambo watu walikuwa wameacha kufanya kozi ya ualimu na nursing.
Nursing. Sasa
Sasa hizi kila mtu anang'ang'ania kwenda huko kwa sababu ya hiyo opportunity kule UK.
iko UK, Marekani, Australia, pata kwamba zile nafasi zipo.
Marekani, Ai. Yes.
Kwanza Canada wamechukua watu wengi sana.
Canada, ndio ziko karibu zote.
So durusu mitandao ya kiserikali, foreign affairs.
Yes.
Gusa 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 hapo.
Durusu vile unasema.
Durusu bana, kama ni nurse, sikia hapa tu unasema kuna kazi.
Hakuna
Angalia angalia mtandao kidogo.
na ukae mkigoma goma tu, mkigoma goma.
Gusa gusa. Tunaweza koma zaidi hapa.
Kuna rafiki yangu mwingine ananiambia, anaitwa Father Alex, anaitwa Father Alex Mutua, ananiambia kwamba Cynthia nasikiza kipindi, ana stream live kutoka Australia.
Asante.
Huyo ni priest lakini alitoka huku Kenya akaenda kule. Ananiambia Duncan ameongea ukweli sana. Mimi hapa vile tunavyozungumza saa hizi nimetoka tu classes. Kwa sababu mimi ni priest Jumapili lakini nilisomea teaching, sasa saa hizi pia nafunza huku. Napata an extra coin.
Asante. Asante.
Yaani umesema pia kazi za ualimu zipo kabisa.
Zipo, zipo.
Hey!
Kama sasa hivi najua kuna kampuni kama 8 za kurecruit walimu kwenda Marekani. In the next 3 weeks wanafungua website zao kwamba watu waanze kufuatilia
Hey, walimu wanahitajika kwenda Marekani. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu, haya.
mapema mapema.
Kazi kwako.
Kazi kwako, kazi kwako, jipange, tutafute green pastures.
Kazi kwako, yes. Yes. Hakuna mtu hataki green pasture.
Green pastures. Na Wakenya tumeheshimika kule nje.
Yeah.
Wewe ni Mkenya, jipange tu vizuri.
Unajua Kenya kusema ule ukweli Duncan ni taifa ambalo ni la kivyake sana Afrika Mashariki na Kati, sivyo?
Ukweli, ukweli, ukweli.
Kama ni wasomi wapo.
Ukweli.
Kama ni watu ambao wanajua kazi ni wa hapa Kenya, sio?
Kama kuna watu wanaitwa risk takers wa Kenya,
Ni wa Kenya. Kama watu pia, yani pesa ya Kenya ina thamani.
ana thamani yake.
Kwa hivyo akienda kule pia mtu anajipanga vilivyo.
Jipange vilivyo. So kwa hivyo sisi kama jamii ya Kenya tuchukue nafasi hizi vizuri.
Yes. Yeah.
Changamoto, aseme kwamba changamoto hazipo, zipo.
Kuna kila mahali kuna changamoto.
Hata katika hali ya pilika pilika ya kazi hizi, changamoto pia zitapatikana.
Yes. Lazima.
Lakini usife moyo.
Moyo,
Piga moyo konde.
Labda umeapply alafu sasa hukupata nini na nini, sio?
Ndivyo vitu kama kutafuta ndio upewe passport si bure.
Yeah. Passport labda. Si bure, si bure.
Si bure. Lazima ugharamike.
Kuna hela lazima zitolewe pale.
Kuna hela utumike. Kama kutafuta visa si bure.
Yeah, si bure kweli.
Lazima ugharamike.
Kwa hivyo lazima pia wewe wanasema unatumia pesa kupata pesa.
Uwe tayari kutafuta pesa. Lakini hakikisho ni kwamba unapofuatilia nafasi hizi zipo.
Yes. Zipo, yes.
Lakini vyeti ama documents andaa mapema.
Muhimu sana.
Usije ukakwama zaidi.
Muhimu sana. Opportunity imekuja kama hivi, hauna.
Hauna.
Unaenda wapi?
So kwa hivyo tujiandae. Kwa wale ambao wako magharibi, wako bonde la Ufa, wako Nyanza, njiani wapi?
Tujiandae. Yes.
Mbale High School.
Ni huko pale high school.
Pale pale fuatilia.
Kwa hivyo pale nakuuliza Duncan, na mheshimiwa yuko pale kwa ground.
Ground mwenyewe
Kwa hivyo maswali yanaulizwa yote pale.
uliza maswali yako pale.
Yote.
Agency zipo, enda pale ulizia ningetaka kufanya hivi na hivi na hivi, nitafanya nini?
Yes. Kila kitu. Ukitoka pale uko na surety ya kila kitu.
Uko na surety na uko na right information.
Kabisa. Haujategemea Duncan aje kuletee.
Ukweli.
Maanake the ones, yani mimi ni ukiningojea nikuletee information itakuwa distorted.
Itaharibika kabisa.
Sitaileta vile iko. Nitaongeza chumvi ama nitapunguza chumvi.
Utaongeza chumvi, masuala mengineyo.
Na yes.
Alafu pia tuwe watu ambao pia tunaweza pia jiandalia such kind of opportunities.
Yes.
Prepare yourself for them.
Kabisa.
Ukiingia chuo, umesikia kwamba katika nchi za ughaibuni nurses wanahitajika, umesikia kuna agriculture, walimu.
Naam. Nafasi ziko, walimu sijui. True.
Unapochagua course, jiulizia kwamba hii course kwa miaka 4-5 ijayo nitakuwa na nafasi ya kazi katika nchi yetu ama hadi nje, ama upo tu.
Kweli? Yeah.
Labda hii kozi pia hata saizi haina market.
Haina market. So pia jaribu pia kwa wale ambao wameanza kuingia chuo kikuu, jaribu washaanza kuingia tayari.
Jana. So, maanake wanaingia hii September, si ndio? Washaanza kuingia, yes.
Washaanza kuingia tayari. Jaribu pia kuratibu masomo yako, jamani, nikifanya hili je, 4 years juu shule pia uisha.
Yes. Kabisa.
Hii shule haiendi kuishi.
Unaenda kwa for a period of time, utoke uje sasa ndio upambane na maisha.
Period of time. Alafu uje hapa nje. Tupambane na sisi hapa nje. Hakikisha kwamba kile ambacho unakisomea, je, iko na demand local na abroad, ama in 4 years to come milango itakuwa imefunguka.
Yes. Abroad, Yes. Imefunguka.
Usije ukasoma tu upate cheti alafu uje na hapa pia kusumbua kwamba nimesoma na sina kazi.
Kwa minajili ya kusoma.
Jaribu pia kulenga na pia kubainisha vizuri
Vizuri, kwamba tumesoma lakini serikali haituajiri.
ituajiri
Yaani kila saa lawama ni serikali.
serikali. So tuangalie tujue kwamba chenye tunafanya sasa hivi kina manufaa ya yapi.
Yes. Fanya yake kabisa, ni yepi. Bila shaka yani huo ni mwongozo mzuri kabisa. Hiyo maswala ya career choice ni muhimu sana.
Career choice muhimu zaidi.
Kama labda mtoto pia ametatizika pale nyumbani, mzazi anaweza kuchip in.
Aingie raundi.
Aingie, Vingi sana.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza fuatilia kisha kwamba kile ambacho tunafanya.
Fanya
Unajua sisi watu wa magharibi kutoka katika zile familia za chini chini kidogo, ukikukua unaambiwa enda ukuwe mwalimu, enda ukuwe mwalimu, enda ukuwe nurse.
Yes. Mwalimu, enda kuwe nurse.
Ni hapo tu, mwalimu, nurse.
Ndio hivyo kweli. Nyumba, yani nyumba ya watoto sita utapata wanne ni walimu.
Wanne ni walimu, alafu wawili pengine ni nurse.
Nurse, ama polisi.
Na nchi inasonga mbali.
Polisi pia.
Polisi pia kwa mmoja. So kwa hivyo mambo yanabadilika pole pole, masuala yanabadilika.
Yes. Sana sana.
Kwa hivyo kuwa mwangalifu, usije ukapata cheti ambacho kwa mara mingi kukufaidisha itakuwa ni changamoto, haitakuwa manufaa yote kwako.
Yes. Haitakuwa na manufaa yote kwako. Ambapo itakuwa ume waste time, ume waste resources pale, unaona.
Ndivyo mlivyo. So kwa hivyo tubainishe maneno, tupangilie maswala, itakuwa ni vizuri.
Yes. I know, Yes. Na itakuwa vizuri kabisa.
Alafu jambo lingine
Yes. Nataka leo tuzungumze kabisa, Duncan.
ni kwamba hizi nafasi hatujui kama kule mbele zitabadilika. So kwa hivyo tuzichukue sasa hivi vile zimekuja.
Saa hizi vile zimekuja, we grab the opportunity.
We grab the opportunities. Tuingie kwa mtandao, nchi tofauti, in these countries tuchukue nafasi.
Yeah. Nafasi. Kweli kabisa.
Na tukifika kule twende tuchape kazi,
Kazi, na kwamba pia vile umesema twende na maadili.
twende maadili.
Jamani, usiende pale ukawa deported.
Ukifika kule usijipoteze wewe, potea tena tena mambo mingi kidogo, suitcase na kufuata nyuma
Tumesikia umekuwa deported. Inakuwa sasa umeharibu jina lako mpaka la taifa.
na jema la nchi. So kwa hivyo tuhakikishe kwamba utaratibu unafuatiliwa na usijisahau tafadhali.
Yes. Kabisa. Usijisahau tafadhali. Kuna wale ambao Duncan wanasema kwamba wanatumia watu pesa huku nyumbani, alafu watu wana swindle hizo pesa. Mtu anaenda anakula hiyo pesa, umemwamini kakako mamako, anakula hiyo pesa.
Ningesema kwamba hizi kazi mingi, wakati mwingi unapoenda pia kuna zile contracts unakuja kwa mapumziko.
Yes. Yeah, labda miezi kadhaa. Iko
Ningependa kuamini kwamba kuwa tu mwangalifu, usije kaa kule miaka 5 umetuma pesa nyumbani, wewe kuna lolote, uweze mshtaki, utashuka na machungu, lakini baada yote 5 years imeenda.
Yeah. Alafu uje hakuna lolote. Ni mamako utamshtaki Duncan? Huwezi mshtaki. Yogo Zimeenda, yeah.
So kwa mwangalifu, ulizia katika moja ya hizi semina na hizi warsha, pia kuna ile mafunzo ya kwamba how do you invest.
Yes.
Fuatilia pia mafunzo, upata nafasi kuulizia kwamba je, nikifika kule nitawezaje kuwekeza nyumbani,
Kabisa. Kabisa. Yes, nyumbani. Na labda pia kusave, labda nitaweza save vipi?
na save kivipi, ya kwamba usije kwamba pata kwamba uko kule nje ulipata ukatuma, lakini kuzituma nyumbani hazikufanya lolote.
Yeah. Bwana, alafu zikaliwa. Azifanya lolote, alikuwa ameagiza ujengewe nyumba, hakuna nyumba yoyote.
Nyumba haipo, sijui umewekewa stima, hujawekewa stima, sijui weweka maji, hakuna maji.
Nini? Hakuna maji.
So fuatilia pia mafunzo ya kwamba serikali pia ikiweza kujitolea kwamba kama kuna uwezekano ya kuweza kuwafunza kabla waondoke, ni vyema kabisa.
Waondoke, ni muhimu ufuatilie kabisa.
Alafu zile vitu kama culture shocks, unajua unaenda nchi tofauti, utajipata kijiji kizima wewe ndio mweusi peke yako.
Unaenda ya kabisa. Alafu Duncan, ya kwamba yani unaenda pale unapata hakuna labda vyakula vya huku, unashangaa tumbo lita adopt vipi?
Unashangaa vipi vitu kama vile bana, kule kuna baridi kama baridi ya Julai.
Yes. Ya Julai.
Sasa huko ni Januari to Januari, Barafu kila siku, hujazoea.
Kweli, na hujazoea.
So hiyo pia culture shock, kwamba pia lazima serikali iweke nafasi ya kwamba wakaweze kufundishwa ya kwamba unapoenda kule tarajia haya na haya kubadilika psychologically.
Yes. Kabisa. Jua nini na haya na haya. Kweli, ndio wewe pia uwe prepared psychologically. Hata wewe pia ufanye research, si?
Fanya research, ujue kwamba ukienda pale changamoto itakuwepo ya hali ya anga, ya kiafya, kichakula, kidesturi, kimaadili, lakini wewe mwenyewe lazima ujifahamu kwanza, huyu ni mimi, alafu kisha ukumbatie wale ambao kwa desturi tofauti.
Mitandao iko. ABCD, yeah. Ya chakula. Kweli? Naam. Naam. Tofauti, maanake yenyewe sote hatuwezi kuwa na desturi moja.
Tuko desturi moja. Pia ukifika kule pia ukuwe na mafundisho ya kwamba mnapokuja hapa kunaweza kuwa nafasi zinginezo za kusoma, kuboresha kisomo chako.
Kweli? Kikomo chako kabisa. Wengi yani Duncan unaongea mambo ya maana sana na muhimu sana.
Ukweli. Ukweli, ukweli.
Kusema ule ukweli kwa Wakenya kwa ujumla, hata si pia vijana peke yake. Ni kwamba sasa wengi wameenda kule wanakuambia kwamba walienda tu kule vibarua vibarua, lakini mtu anakuja na degree na masters.
Masters yake.
Alipata nafasi.
Pata nafasi.
Unaona?
Ukiwa pale ukifanya kazi, kuna yale masaa ya kupumzika. Unayatumia kivipi? Hauko kule milele. Pengine kuna 5 years contract ama kuna 6 years contract.
Yes. Contract,
Ama pengine umeenda pale kama yaya, ama umeenda pale kuwa kama cleaner.
True.
Usikae pale miaka 5 kama cleaner, huna kitu kingine.
Unajisahau kweli.
Jiboreshe.
Boresha, huku yani tutakujua umetoka kama mtu fulani, ukirudi wewe ni mtu tofauti.
Uko tofauti.
Unaona? Na hiyo sasa ndio progress.
You know progress ya kwamba serikali inakupa nafasi si ya kazi tu, ya kwenda kujiboresha na kujiendeleza.
Naam. Naam. Nafasi. Ujiendeleza. Kabisa kabisa.
Alafu lingine la muhimu, kama kwenyu mko watano, nafasi pengine umepatiwa moja, fikiria nyuma, ndugu wako ule mdogo, bainisha kwamba pia ukaweze kumpa nafasi ya akufuate
Moja, Jamani. Akufuate. Kuna wale wengine yani anataka tu yeye ndio asifiwe yuko Marekani.
na kutua na pressure.
Yani very selfish.
Very selfish.
Cynthia tu ndio yuko Canada.
Wewe ni kuma juu.
Majuu.
Yaani wakisoma historia ya familia ni yako tu natajwa peke yake.
Hautaki wale wengine pia na wataje. Jamani, tumebebana.
Hakikisha kwamba tumebebana, tumejengana.
Maana kusema ule ukweli Duncan, wewe peke yako hutaweza ile familia nzima.
Utaweza familia nzima.
Yes.
Ukifika kule una stakabadhi ambazo ziko rasmi zinakubalika, unaruhusiwa kualika mtu.
Yes. True. Mlete, mvute jamani.
Vuta mmoja, vuta ndugu yako, vuta jirani yako, mweke pale.
Yes. Yako, kama ni mke mvute, kama ni mume mvute.
Mvute pia, mvute. Ya kwamba sisi wote tukaweze kuweza kufaidika kwa hii nafasi ambayo serikali ilikupa moja.
Yes. Moja, yes.
Wote pia familia, jamii, kijiji ifaidike.
Faidike, ifaidike kweli.
Hivyo ndivyo tunajiendeleza.
Tajiendeleza, naam. Huwezi jiendeleza peke yako jamani. Hiyo haiwezekani.
Ukipata kazi mtu mmoja kwa familia watu wa 10, huo ni mzigo umebeba watu wa 9.
Jamani. Alafu wewe pia labda huku una familia yako pia.
Una familia yako pia kando.
Unaona?
Lakini ukipeleka wawili ama watatu, huu mzigo watu wa 9 mnaweza gawana, ukaweza kuwa mwepesi.
Tatu ya. Kama labda tujenge mama baba nyumba, mnajenga kiurahisi.
Ndivyo.
Unaona, sio ku struggle.
Struggle peke yako. So kwa hivyo tuboreshe nchi yetu, tujipatie nafasi ambayo kila mmoja anaweza faidika.
Yes. Nchi yetu, yes. Anaweza faidika kabisa.
Ndivyo.
Naona umeongea hapa, sijui kama tutapata nafasi ya simu.
Chukua simu.
Kuna mtu hapa anapiga simu Radio Taifa.
Chukua simu.
Hello.
Hello, KBC Radio Taifa.
Yes.
Ya, ni Habaki hii
Ehe.
from Butere.
Karibu karibu kutoka Butere. Una sekunde kadhaa.
Hello.
Tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Sikupati vizuri.
Duncan huyo anasikiliza redio na at the same time anajisikiliza. Sasa inakuwa
Watu wa Butere tafadhali. Ndugu zanguni.
anataka ajisikilize na pia tumsikilize, inakuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu zaidi.
Lakini vile umezungumza Duncan, I think siku nyingine itabidi uje mapema ili kusudi pia tupokee simu za maswali.
Okay.
Lakini hapa kuna ujumbe kutoka Marcus Garvey anasema kwamba kabisa Cynthy, vile Duncan amesema ni kwamba hizi opportunities hazikufuati nyumbani, lazima tu grab. Kama vile uongozi tu, lazima pia tu grab opportunities kama hizo. Lepatron Arap Mujura anasema vijana lazima tujitokeze kwa wingi, hizi kazi ni zetu na si za mtu yoyote.
Asante.
Mwene Ngoma Mwene anasema pongezi sana kwako Duncan, unaongea vizuri na masuala ya maana. Wacha tushike hii moja kabla ya muhtasari wa habari. Radio Taifa.
Hello KBC Radio Taifa.
Nama.
Ni Habaki hii na wategea nikiwa Butere.
Haya, karibu tena kutoka Butere. Una swali?
Kwa sasa sina swali lakini ni shabiki mgeni tu.
Unasemaje shabiki mgeni?
Na ningependa kuingiza wawili watatu.
Saa hizi si wakati wa kuingiza wawili watatu jamani, ni wakati wa mjadala ambao ni masuala mazito sana. Sasa Duncan, now that Asha ushamuona hapa alete muktasari wa habari wa saa 6.
Nimeona
Sijui neno lako la mwisho ni gani, maanake wewe ni mgeni wetu hapa, tumekuzoea na utakuwa unakuja mara kwa mara kutuelimisha.
hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani bana. Lazima tufunze vijana wetu.
Lazima. Langu la muhimu zaidi ni kwamba nafasi zipo, lakini hazitabisha mlango wako.
Yes. Nafasi zipo. Wewe ndio uende.
Wewe ziende. Na kwa wale ambao wako katika sehemu za kule zile magharibi, enda pale Mbale High School.
Yes. Umesema Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko pale Mbale tokea jana.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko pale Mbale High School. Tokea leo Ijumaa, Jumamosi, alafu tufunge Jumapili.
Leo Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi. Sasa hizo ni siku 5 jamani.
Imetosha.
Mtu hata anaweza toka Kisumu aende Mbale.
Aende Mbale.
Ndio hapo sasa.
So lingine ni kwamba katika tutafute nafasi tuende kule majuu.
Yes. Naam. Majua Yes.
Na tukienda kule tukumbuke nyumbani. Lazima tupigane umaskini kushoto kulia. Lazima tuwepo umaskini kwa njia zote.
Jamani, tumeenda kuhustle tubadilishe maisha yao.
Tubadilishe maisha yetu huko. Asante.
Asante vile vile Duncan Kegode.
Asante. Asante.
Siku nyingine najua utarauka mapema. Sio? Maanake hii yani hii elimu lazima tuisambaze bana.
Barabara si yangu. Na hivyo.
Kila la heri.
Asante.
Amekuwa Duncan Kegode msikilizaji, tumezungumza masuala mengi. Tafadhali wewe pia jipatie hizo nafasi uende kule majuu.